Bismillahi rrahmani rrahim. Subhanallah, wakati tunaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kitabu hichi kakiita kuwa yahdi ila alhaq, kinawapeleka na kuwaongoa watu katika haq. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala vile vile tunaposoma kitabu hichi kitukufu Qur'ani al-Karim, tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani al-Karim inawapeleka watu katika yale mambo yaliyokuwa madhubuti na sahihi kabisa. Wayubashira almu'minin, na inawapa bishara njema na dalili njema watu waumini, anna lahum min Allahi fadlan kabira, kuwa fadhila kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndizo ambazo kwamba zinaongojea. Watukufu katika Uislamu, mara ngapi tunaposoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Allahu a'lamu bima fi nufusihim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua zaidi yaliyomo ndani ya nafsi zao. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, tunakuta wakati mwingine anasema Allah anajua zaidi yaliyomo katika nafsi zao. Allahu a'lamu bima fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua zaidi yaliyomo katika vifua vyao. Allahu a'lamu bima fi alqulub, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua zaidi yaliyomo ndani ya vifua. Allahu a'lamu bima ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua vyema wanayoyafanya. Subhanallah, yote ina kariri, yote inaonyesha, yote inatupa dalili, yote inatupa mwangaza na nuru kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa hii ya kujua kila kitu. Na tutakapofahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anayajua mpaka yale tunayofanya, anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Allahu a'lamu bima fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua zaidi yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Subhanallah, hii inampa mtu nafasi ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa awe dhambi ameifanya dhahiri au siri, hasa ile dhambi ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa wewe ulioifanya pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inampa mtu nafasi ya kuweza kufahamu kuwa Allahu a'lamu bima fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyomo ndani ya nafsi zetu. Mtu arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japo dhambi yake aliyoifanya enzi zile, zama zile, wakati ule, mpaka leo hii hakuna anayejua isipokuwa yeye. Bado nafasi ya kurejea, bado nafasi ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe tunayo, kwa sababu Allahu a'lamu bima fi sudur, Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu vyema yale ambayo kwamba yapo katika nyoyo zetu, na hii ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosifika naye. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake tukufu anasema waqul rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, nafahamuni kuwa Mola wenu anayajua vyema yaliyomo ndani ya nafsi zenu. In takunu salihin, ikiwa mtakuwa ni watu wema, fa innahu kana lilawabina ghafuran rahima, hakika subhanahu wa ta'ala kwa watu wema hawa ni mwingi wa kuwasamehe. Ya Rabbi, tujalie tuwe miongoni mwa waja wako wema uliowaridhia, tuweze kupata msamaha wako hapa duniani na kesho akhira, ya Rabbal alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.